Total package. A chapter, a story to tell.
Karibu sana kwenye The Chapter kwa ajili ya kwenda kujua historia kubwa kabisa ambayo mpaka hii leo ukiisikiliza bado unakuwa ukitokwa na machozi mengi. Na leo tunaangazia katika mkoa wa Ruvuma, mmoja kati ya mkoa ambao una historia kubwa sana katika miaka ya nyuma. Mkoa huo ulikuwa na mambo mengi sana ambayo mpaka leo Watanzania wengi imekuwa ni historia kubwa sana, lakini pia wengine wakitamani kwenda kuona mkoa huo. Mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 ndipo ilipotokea vita kubwa sana kwa watu wa mkoa wa Ruvuma. Na kabla ya yote nikwambie tu kwamba mkoa wa Ruvuma ndiyo mkoa ambao asilimia kubwa sana wanapatikana Wangoni wengi sana. Ni mkoa wenye mandhari nzuri kabisa ambayo watu wengi wanatamani kuyaona. Mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 ndiyo mwaka ambao Watanzania wenzetu walitaabika sana. Nikukumbushe kwamba kipindi kile ilikuwa inaitwa Tanganyika. Ndipo Watanganyika wenzetu waliteseka sana kwa vita ambayo iliwapata dhidi ya Wajerumani. Lakini pia kiongozi ambaye alikuwa anawaongoza Wangoni, jina lake nikilitaja litakuwa si geni sana kwa upande wako. Naye ni shujaa mpambanaji kabisa katika maisha ya Watanganyika katika miaka ya nyuma. Alikuwa akiitwa Kinjikitile Ngwale. Ni moja kati ya mashujaa ambao walitamani siku moja katika akili yake kuona kwamba Watanganyika wanapata uhuru ambao wao walikuwa wanauhitaji. Chanzo cha vita hiyo ambayo ilipigana mwaka 1905 mpaka 1907 ilikuwa wanajamii ambao walikuwa wanaishi katika mkoa ule kuchoka manyanyaso ambayo walikuwa wananyanyaswa na wakoloni, na baadhi ya manyanyaso hayo waliokuwa wanayapata Watanganyika wenzetu yalikuwa ni kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kulima mazao ya kibiashara ambayo wakoloni hao waliwakataza kabisa Watanganyika wenzetu kuweza kulima mazao ya chakula. Kwa mantiki hiyo sasa, wanajamii walishindwa kulima mazao ya chakula na badala yake kulima mazao ya kibiashara ambayo yalikuwa hayana malengo na manufaa kwa upande wao. Lakini pia kulima mazao hayo ya biashara ilikuwa lengo kuu kabisa kuweza kujinufaisha wakoloni katika harakati zao za kibiashara. Lakini Watanganyika hao walikuwa wanalima mazao ya kibiashara huku wakitaabika kabisa na njaa kali ambayo ilikuwa inawafanya kudhoofika miili yao. Waliteseka sana Watanganyika wenzetu, lakini pia walikatazwa kabisa kulima mazao ya chakula, na yoyote yule ambaye alikuwa akipinga kuweza kulima mazao hayo ya kibiashara alikuwa anapata adhabu kali kabisa. Je, jiulize wewe sasa hivi ambaye unapata kila kitu ambacho unakihitaji, lakini nikukumbushe kwamba kwa sababu hiyo sasa wananchi na wanajamii ambao walikuwa wanafanya kazi ile ya kulima mazao ya kibiashara walikuwa wanapata mshahara mdogo kabisa ambao ulikuwa hauwezi kukidhi mahitaji yao. Pia kutokulipwa kabisa mshahara wao ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, huku watu wengine wakiwa na watoto wadogo wanahitaji chakula. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawahitajiki kufanya kazi hizo. Mojawapo walikuwa ni watoto wadogo ambao walikuwa wana umri mdogo, lakini pia wazee bila kusahau nao walikuwa hawatakiwi kufanya kazi ngumu. Lakini pia msala uliwapata kwa wale vijana wote ambao walikuwa na nguvu kubwa, waliweza kufanya kazi ngumu pasipo kupata hata muda wa kupumzika. Lakini pia Pia kwa upande wa wasichana na wamama wajawazito walikuwa wanafanya kazi za ndani kama vile kuosha vyombo, kupika, kudeki na kufanya mambo mengine ya ndani. Hizo kazi waliachiwa wasichana wadogo na wamama wajawazito. Lakini moja kati ya changamoto kubwa kabisa ambayo waliipata vijana wale ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ilikuwa ni kudhalilishwa na kuchapwa mijeledi mbele ya wake zao, na pia kutozwa pesa kubwa sana kulinganisha na mshahara wao ambao walikuwa wanaupata katika ile kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Hizo ndizo baadhi ya changamoto ambazo walikuwa wanazipata vijana wale ambao walikuwa wanafanya kazi ngumu sana, ambazo zilithadikika kwamba ni moja kati ya manyanyaso ambayo walikuwa wanayapata vijana wale, na ndipo walipoanza kukataa manyanyaso na masumbuko dhidi ya wakoloni. Na ndipo Mtemi Kinjikitile Ngwale alipojitokeza na kuwakusanya wanajamii hao kuweza kuona kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kujikwamua na kutoka katika mateso yale. Kinjikitile Ngwale alikuwa ni mtemi wa kabila la Wangindo na aliamini kwamba maji ndiyo silaha pekee ambayo itafanya washinde katika vita ile walikuwa wanapigana na wakoloni mwaka 1905 mpaka mwaka 1907, na kuwapa imani watu wote ambao waliingia kwenye vita ile kwamba ikipigwa risasi usikimbie sehemu yoyote ile, bali songa mbele, lakini pia huku ukisema maji, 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 kwamba risasi ile haitakuwa na madhara katika mwili wako, bali itateleza na sisi tutaendelea na vita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashinda katika vita ile dhidi ya Wajerumani. Na ndipo wanajamii hao walipokubali na kumsikiliza kiongozi wao wa kabila la Wangindo, si mwingine ni shujaa Mtemi Kinjikitile Ngwale, alipowaambia kwamba endapo itapigwa risasi sema maji, na risasi ile itabadilika na kuwa maji, huku tukiendelea na vita dhidi ya Wajerumani na tutahakikisha tunaishinda vita ile na kujikwamua kutoka kwa hawa wakoloni. Na ndipo vita ile ilichukua takribani miaka mitatu kuanzia mwaka 1905 mpaka 1907. Lakini tuliona Watanganyika wengi walipoteza maisha kwa sababu waliamini kwamba maji ndiyo silaha pekee kwa upande wao ya kuweza kushindana na Wajerumani, huku tukiona Wajerumani walikuwa wanatumia silaha za moto. Madhara makubwa sana yalitokea mara baada ya vita ile kumalizika, na ndipo nguvu kazi ya watu wengi ilipotea mara baada ya watu wengi kupoteza maisha katika vita ile ambayo ilipigwa katika mkoa wa Ruvuma. Hatuna budi kuwapongeza wale wote ambao walipambana sana kwa ajili ya kuhakikisha Tanganyika inapata uhuru wake, na ndipo walipofanikisha kuwaondoa mashujaa wengi wa Kijerumani, na mpaka hii leo makaburi yake yanapatikana pale Mahenge katika mkoa wa Ruvuma mjini Songea. Makaburi yako mengi sana, ukifika pale utaelezewa vizuri kabisa na kuweza kujionea mambo mengi sana ambayo yalitokea takribani mwaka 1905 hadi mwaka 1907. Historia hii ya vita vya Majimaji mpaka hii leo imekuwa ni simulizi nzito sana kwa vizazi mpaka vizazi, na kutufanya kuelewa kwamba ndugu zetu walipambana sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanganyika inakwenda kupata uhuru wake. Historia hii ya vita vya Majimaji imeandaliwa na Ismail Mahumba, na mimi msomaji wako Super Duper nimehakikisha na kufikishia ile historia ambayo Watanganyika wengi walipambana kwa ajili ya kupata uhuru wao. Asante kwa kuweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa historia hii, lakini mwisho wa historia hii ni mwanzo wa historia nyingine.
A chapter, a story to tell. Moro Online Media, the total package.